Azam ni timu kama tunaweza kusema ina mfumo kama wa timu ndogo. Ndio hiki kitu ambacho nimekiongea.
Tunazungumzia mbio za ubingwa hapo unavyoziona kwa Yanga, Simba pamoja na Azam. Pengine labda Yanga sasa ugumu umemwijia mkubwa zaidi baada ya kudondosha alama tatu leo muhimu.
Bado nafasi alisema Yanga bado ana nafasi kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Azam ana 47, Simba na 45, Yanga ana 52. Azam ana mechi 21, Yanga na mechi 20, Simba na 19. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yoyote atakayechanga karata yake vizuri anaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo bado nafasi iko wazi na ubingwa ni marathon. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaamini kwamba Yanga anaweza kuwa bingwa, Simba anaweza kuwa bingwa, hali kadhalika Azam. Sababu kila mtu bado ana nafasi na huwezi kujua mbele ya safari nini kitatokea.
Sababu ya Gede baada ya kutoka Pacome Zouzoua, kulikuwa na ulazima kuingia mtu kama Gede kwenye mchezo huu wa leo.
Lengo la Gamondi mimi ambapo labda nimeona ilikuwa pale kuna ulazima wa Mzize aende pembeni, Guede asimame katikati, ili kwa sababu Mzize ni mzuri wa flanks za kulia na kushoto kwenda kuweza kusababisha mashambulizi akiwa anashirikiana na Guede, kwa sababu mimi namwamini Mzize ni mbunifu, anaweza kufanya chochote ndani ya dakika yoyote, na kama tulivyoona kwenye ile walipokuwa wamecheza nini haraka haraka walivyokuwa wamepasiana pale na Aziz Ki, iliweza kutokea goli.
Kwani za haraka.
Kwa hiyo ndio lengo la kocha, alikuwa analazimisha, japo ile ilikuwa sabu sio ya mipango, sio ya kiufundi, ilimlazimu kumuingiza Guede ambapo alikuwa anamhamisha Aziz Ki achezee pembeni. No, Mzize achezee pembeni, Guede akiwa katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaamini ilikuwa kwamba kocha alikuwa hana plan B zaidi ya kufanya vile, kwamba ilikuwa sio sabu yake ya kiufundi zaidi, kwamba ilikuwa inamlazimu afanye vile ili timu iweze kupambana na kuweza kupata matokeo. Naam.
Ukiangalia sasa mchezo huu wa leo, pengine Yanga wanatakiwa kuboresha maeneo gani, wanaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Mimi naamini Yanga bado ana kikosi kizuri. Ana kikosi kizuri, wachezaji ni wazuri, wamepambana. Light ingelikuwa Azam hawajatengeneza spirit kubwa game kama hii, kwa sababu Azam huwa hachezagi hivi kwenye mechi labda zenye mwendelezo. Anacheza hizi, anakuwa morali wao ni wa kupania mechi kubwa kama hizi. Lakini consistency yao ingekuwa kila mechi wanacheza kama hivi, basi ingekuwa Azam wana kikosi kizuri sana. Lakini huwa wanacheza mechi za kuangalia, leo wanacheza na Simba, kesho wanacheza na Yanga, huwa ndo wanakuwa wanacheza kwa morali kubwa. Lakini mimi naamini kabisa Azam wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kupata matokeo kwenye mechi yoyote light kama wachezaji watakuwa na mwendelezo. Mimi Yanga naamini kabisa kwamba endapo wachezaji hawa wawili ambao wamepata majeraha, namzungumzia Aucho, namzungumzia Pacome, kama wakirudi kwenye viwango vyao, wakiwahi kupona kwa haraka, mechi ya tarehe 20 na no, mechi ya tarehe 30 itakuwa ni mechi nzuri sana baina Yanga vs Mamelodi, kwamba wachezaji wao ambao ni key ya timu wanarudi na kuweza kuipambania Yanga na kuweza kufanya matokeo yakawa mazuri.
Watu wanaiona Azam kama moja ya timu kubwa, imefanya usajili mkubwa, usajili mzuri. Shida ya Azam inakuja wapi hasa inapokuja swala la kugombea ubingwa na kwenye michuano ya kimataifa?
Azam ni timu kama tunaweza kusema ina mfumo kama wa timu ndogo. Ndio hiki kitu ambacho nimekiongea, kwa sababu unapoona kwenye mechi kama hizi mpaka sasa hivi Azam amecheza mechi 21, ametoka sare mechi 5, amefungwa mechi 2, kafungwa na Yanga goli 3-2, kafungwa na Namungo goli 3-1 Chamanzi pale kwao. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani, angalia kwenye mechi labda unaweza kusema daraja lake, timu kama Dodoma Jiji, timu kama labda nini Tabora wanakwenda kutoa nayo sawa, Prison anatoka nao sare. Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo tunaweza kusema ina mfumo wa timu ndogo, kwa sababu tunaposema mafarasi watatu tunaizungumzia Yanga, Simba, Azam. Kwa hiyo inatakiwa naye awe ana mfumo wa kufunga kila timu akiwa anahakikisha kwamba mimi nakwenda kuchukua ubingwa. Lakini akiwa anacheza hizi mechi za Simba na Yanga kwa morali kwamba sasa tunaenda kucheza na Yanga, kuna kitu nakitafuta, aidha kwa hili gepu, atakuwa hana malengo yale ya kwenda kuchukua ubingwa. Kila mwaka atakuwa ni hivi hivi kwamba kucheza kwa morali kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba Azam anakuwa anasajili wachezaji wazuri, lakini wachezaji wanakuwa hawana pressure kama wachezaji wa Simba na Yanga, kwa sababu wana mashabiki wengi ambao wakimuona mchezaji anafanya vibaya huwa wanapiga kelele na kumpigia pressure mchezaji ajitume ili kuweza kulinda namba yake na kuweza kupata kile ambacho yeye anakihitaji katika nchi hii, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba na Yanga wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, wamekuja Tanzania ili kutafuta kile ambacho kimewaleta Tanzania. Sasa mchezaji akiwa hana pressure ya kujituma, Spirit ya uchezaji anakuwa na relax kwa sababu ya timu ambayo yale mazoea kwamba hata tukifungwa hatuna lolote ambalo sisi tunakwenda wapi. Hicho ndio kinakwenda kuwa cost Azam, lakini mimi naamini Azam wana timu nzuri sana light, wakitengeneza spirit ya ushindani wakautoa ule usimba na uyanga kwamba umewabeba kwamba wacheze kama wao. Mimi naamini Azam wana timu nzuri kuliko hata vilabu vyetu vikubwa hapa Tanzania.
Bwana, shukrani sana.